Makundi ya kigaidi barani Afrika kama vile al-Shabaab ya Somalia na Boko Haramu nchini Nigeria yanaposababisha ghasia katika baadhi ya sehemu za bara hilo, Washington ilitangaza mwezi Agosti mkakati wake mpya kwa ajili ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kupambana na vitisho kutoka makundi ya kigaidi dhidi ya maslahi ya Marekani na washirika wake. White House imesema itafanya kazi na mataifa ya Afrika kwa misingi ya nchi na nchi na kikanda ili kufikia malengo ya pamoja na kuhamasisha mipango inayoongozwa na rais inapowezekana. Miongoni mwa nchi za Afrika ambako kikosi cha Marekani barani Afrika kinahusika kijeshi ni Somalia, ambako kinapambana na kundi la al-Shabaab lenye uhusiano na Al-Qaida. Mwezi Mei, Rais Joe Biden aliruhusu kupelekwa tena wanajeshi wa Marekani nchini Somalia kupambana na wanamgambo huko, hatua iliyokaribishwa na Rais Hassan Sheikh Mohamud aliyechaguliwa tena mwezi huo.
And on top of it,
Na zaidi ya hayo, Marekani ni mfadhili mkuu katika usalama na ulinzi. Kwa hivyo kubadili uamuzi uliochukuliwa na rais wa zamani Donald Trump umefanyika kwa muda mwafaka kabisa na ni uamuzi mzuri.
Makundi ya kigaidi yanaonekana yanaendesha harakati zao katika mataifa ambako kuna ulaji rushwa, ukosefu wa usalama na utawala dhaifu, na hivyo kuongezeka kwa vitisho kumeisababisha Marekani kutokuwa na njia nyingine isipokuwa kuchukua mwelekeo wa kujihusisha moja kwa moja barani Afrika. Nchini Jibuti, Marekani ina kambi kubwa ya kijeshi ambayo ni muhimu katika juhudi za vita dhidi ya ugaidi barani humo na Mashariki ya Kati. Mahad Wasuge, mchambuzi mwenye makazi yake Mogadishu, anasema taasisi za Marekani na Afrika zinahitaji kuwa na ushirikiano thabiti kupunguza vitisho hivyo.
The US in general has a
Marekani kwa ujumla ina maslahi mapana Afrika.
and one of the primary interests is counterterrorism and security, particularly the fight against insurgent groups such as Al-Shabaab and Boko Haram.
Moja kati ya maslahi msingi ni kupambana na ugaidi na kudumisha usalama, hasa kupambana na baadhi ya makundi kama al-Shabaab na Boko Haram. Ina maslahi pia kuhusiana na athari ya mabadiliko ya hali ya hewa, hasa katika nchi za Afrika.
And of course, also it has other priorities, including dealing with climate change impact.
Maslahi mengine yanahitaji ushirikiano wa karibu na nchi za Afrika na taasisi zake.
Wakati wa ziara yake ya hivi karibuni hapa Washington, Rais Mohamud alisema kwamba Marekani imeahidi uungaji mkono kamili kwa mikakati ya serikali yake katika kupambana na al-Shabaab.
We have a
Tumekuwa na majadiliano mazuri sana na yenye mafanikio kuhusu malengo yetu ya pamoja ya kuondoa kitisho cha ugaidi nchini Somalia, pembe ya Afrika pamoja na dunia nzima.
Licha ya mashambulio ya mara kwa mara kutoka kwa al-Shabaab, wanajeshi wa Somalia waliopata mafunzo na kugharamiwa na Marekani wanapata mafanikio makubwa, wakati kundi la al-Shabaab likikabiliwa na shinikizo kubwa tangu Agosti, wakati wanajeshi wa serikali na wanamgambo wa ukoo walipoanza mashambulizi ya pamoja dhidi yao. Ufanisi katika mkakati wa kupambana na ugaidi unahitaji pia uwekezaji ili kukabiliana na changamoto za msingi ambazo zinaweza kuwasababisha vijana kufanya vitendo vya ghasia. Mohamed Dahir Farah ni mchambuzi wa masuala ya Somalia, anasema Marekani inaweza kusaidia kuimarisha taasisi za uchumi za nchi hiyo.
They signed an agreement with the Somali government, giving Spanish government support.
Wamarekani walitia saini makubaliano na serikali ya Somalia ili kuipatia serikali hiyo msaada. Na pia hivi karibuni walihudhuria kikao ambacho idara ya maendeleo ya kimataifa USAID ilikuwa inazindua mradi wa kusaidia kufufua uchumi wa nchi hiyo.
And also recently I attended where USAID was launching a program which was resilience and helping Somalia's economic revival.
Wamarekani wanajaribu hasa kusaidia katika sekta ya kilimo na sekta nyingine ambazo zitaweza kuimarisha uchumi wa Somalia.
Mainly they try their best to support the agriculture and other.
Mkutano wa pili wa viongozi kati ya Marekani na Afrika unataka kuimarisha zaidi ushirikiano na Afrika na kukabiliana na changamoto zilizopo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.